Radio Citizen, radio number
Yale mambo ambayo yamefanyika katika kipindi cha siku tatu nne zilizopita kuhusiana na swala hili la Sonko ni mambo mazito sana.
Huu uzito ndio tunataka tuangazie, lakini tuanzie mahala palianzia. Tangazo la DCI kwamba Sonko anapaswa kutiwa nguvuni, kufunguliwa mashtaka ya ufisadi.
Naam.
Watu mjadala ndio ulianzia hapo. Oh, Sonko alijaribu kutoroka. Wengine wamesema kwa nini Sonko anatumiwa chopa? Mbona tunaharibu resources? Mbona tulimshika ni kama viongozi wengine wamesema angeshikwa kwa taadhima, some respect. Na tuanzie hapo. Wenzangu, kuna tatizo namna ambavyo Sonko alitiwa nguvuni.
Niseme hivi, kwanza, kuna madai kwamba alikuwa anatoroka. Hayo ni madai ya polisi. Yeye mwenyewe anasema alikuwa anaelekea zake Mombasa. Lakini ukweli ni kwamba hakukamatwa tu. Usiku uliotangulia alikuwa anatafutwa sana na makachero, na fununu zangu zikiniambia pale EACC kwamba walianza kumwandama siku iliyopita kabla ya kumtia mbaroni asubuhi mwendo wa saa 4 na dakika 45 hivi pale Voi.
Alianza kutafutwa Alhamisi wamaanisha.
Alianza kutafutwa Alhamisi na akawapiga chenga sana, na kisha baadaye ndio wakamfumania.
Naam.
Tatizo ni kwamba kulikuwa na utumizi wa nguvu kupita kiasi pale Voi, kwa maoni yangu. Maafisa wa polisi wanasema alijaribu kukataa, kukaidi agizo la kukamatwa, alizua vurugu na mambo kama hayo. Lakini labda wangetumia mbinu nzuri zaidi kumtia mbaroni. Hata raia wa kawaida wanapokuwa wakitiwa mbaroni, huo ustaarabu haupo. Watu wanatiwa mbaroni vibaya sana. So maybe kama taifa, is it possible kwamba kama una makosa basi utiwe mbaroni kwa utaratibu fulani, kwa utulivu fulani na mambo unless kwa sababu polisi wanaruhusiwa kutumia ile wanasema reasonable force. Ukizua vurugu, ukikaidi, kuna nguvu kiasi ambacho wanaweza kutumia, lakini tena isipite kiasi.
Wajua, anavyosema Gachuri ni kwamba kama tunataka Sonko au gavana mwingine yeyote yule akamatwe kwa heshima au kiongozi mwingine yeyote yule akamatwe kwa heshima, hiyo inamaanisha nini? Ni nani hafai kukamatwa kwa heshima? Ni kumaanisha kwamba sisi wenyewe kama wananchi twafaa kukamatwa ovyo ovyo, kihobela hobela, na maafisa wa polisi watumia nguvu kupita kiasi, ilhali wale magavana ama hawa tunaoita maafisa wa ngazi za juu wanafaa kukamatwa kwa heshima?
Good question.
La hasha. Kila mmoja wa Kenya anafaa kukamatwa kwa heshima, ama maafisa wa polisi wanafaa kutumia nguvu sawa kwa kila mmoja wetu, iwe ni gavana, iwe ni naibu wa gavana, iwe ni minister, yeyote yule. Iwapo utatumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia wa kawaida, basi tumia nguvu kupita kiasi ukimkamata gavana aliye mamlakani au kiongozi mwingine yeyote wa ngazi ya juu.
Lakini Lincoln, Melody na Vincent, pia mimi saa zingine huwa ninaona swala hili kama ni opportunity nzuri. Unajua saa zingine viongozi wetu wakipitia mambo ambayo wananchi wa kawaida wanapitia kila siku, inawapatia sasa kuelewa yale mambo ambayo Wakenya hupitia kila siku. Kwa mfano, angalia katika jiji la Nairobi, wale wachuuzi hawkers na watu wengine wa matatu siku zote wanalalamika vile wanatiwa mbaroni kiholela, haki zao zinakiukwa na maafisa wa Kanjo Nairobi. Umeshaona vile wanakamata watu na hata kuwapiga. Juzi ulikuwa unasikia mpaka walikuwa wanasema kuna wachuuzi wengine wanasema wanapigwa kwa nyundo vichwa,
Hata mapanga wakati mwingine wanakatakatwa.
wanateswa sana. Kwa hivyo pia wananchi wanapolalamika kwamba haki zao zinakiukwa, mara nyingi mimi huwa naona kama viongozi wanapuuza, ni kama hawaoni umuhimu, ilhali hao ndio watu ambao walikusaidia kuingia ofisini. Kwa hivyo wanapoibua maswali kuhusu haki zao kukiukwa, wasikilize, kwa sababu hata wewe siku moja haki zako zitakiukwa na utasikia uchungu, ule uchungu ambao Sonko na wale wafuasi wake wanasikia kwamba nguvu kupita kiasi zilitumika dhidi yake. Ndizo hizo hizo haki za kimsingi za wachuuzi na watu wengine Nairobi na kwingineko huwa zinakiukwa na uchungu ambao wanapata saa zile wanakamatwa bila huruma, Bila ustaarabu.
Lakini sasa huyu ni kiongozi.
Na ina
Huyu ni kiongozi. Huyu ni governor.
kwa hivyo kama ni kiongozi, kwa hivyo
Ni kiongozi. Unajua sheria, katiba,
Huyu ni kiongozi.
amekosea
Huyu ni mheshimiwa.
atea, katiba ukiisoma kuanzia peji ya kwanza mpaka ya mwisho,
Hai.
Huyu ni mtu ana bendera.
yule mtu ambaye ana bendera na ambaye hawezi kuguswa kisheria hata akifanya nini ni rais aliye mamlakani, si hata naibu wake.
Mamlaka.
Rais aliye mamlakani hawezi kukamatwa na hawezi kufikishwa mahakamani akiwa mamlakani.
Huyo ni rais pekee anakamatwa
Akiondoka tu hivi, unaweza kumfanyia chochote kile, unaweza kumkamata rais anayeondoka, yani rais ambaye ameondoka tu mamlakani, unaweza kumfunga pingu, unaweza kumpeleka anything.
hapo hapo nje ya State House, unamsubiri tu.
Lakini any other person kisheria, magavana, manaibu wao, mawaziri, any other person, mtu mwingine yeyote yule anaweza kukamatwa na anaweza kufikishwa kizimbani. Huwezi kulazimisha heshima. Heshima unaian, heshima unaheshimika tu wewe mwenyewe kulingana na mienendo yako. Unakumbuka kisa cha hivi majuzi wakati ambapo gavana Mike Mbuvi Sonko alikuwa anatakikana kuandikisha taarifa pale katika majengo ya EACC. Alimzaba mwandishi wa habari kofi akionekana hadharani. Hiyo ndio heshima ambayo unaniambia sasa. Unaelewa? Earn your respect. Ukitaka kuheshimiwa wewe mwenyewe jiheshimu hivi kwamba hata maafisa wa polisi wakikukamata. Unajua kuna magavana wengine katika hii Kenya yetu hii, tuseme sijui nitaje nani, lakini kuna magavana wengi ambao haujawahi kusikia kisanga chochote kile cha ukosefu wa nidhamu ama labda kukosa heshima ile afisi unayo. Lakini kuna magavana wengine nao ni vipindere kila siku, fujo, goons na kadhalika. Heshima gani hiyo?
Nikiangalia tu kwenye mtandao.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yes. Nimengoja.
Unajua wewe unasema ati oh, kuwa na
Na unauliza tu hawa yes, waheshimiwa.
Unajua napenda kukurefer kwa katiba. Bill of Rights, chapter 4, enda article number 27, article 27 ya katiba inasema every person is equal before the law and has the right to equal protection and equal benefit of the law. Underline hapo kwa every person is equal before the law. Yaani mbele ya sheria sisi sote tuko sawa, tunatoshana. Mheshimiwa, mbunge, gavana, naibu rais,
Na huwa linafanyika hili.
MCA, Mama County.
MCA, mama county,
Yes.
Hili hufanyika.
Melody.
Yes.
Unajua si lazima linafanyika, lakini lipo, iko kwenye sheria.
Lakini lipo sheria.
Kwa hivyo wewe ukitiwa mbaroni kwa heshima na utaratibu, pia gavana, pia mbunge, kila mtu aheshimiwe. Basically hatu justify, mimi si justify utumizi wa nguvu kupita kiasi dhidi ya Sonko. Mimi nasema tu kwamba hiyo hiyo sheria itumike vilivyo kwa kila mtu. Kama ni ustaarabu, kama ni heshima, wakati wa kutiwa mbaroni, kila Mkenya aheshimiwe. Isiwe kwamba kuna ni sawa wananchi wadogo kudhulumiwa wanapokamatwa, lakini si sawa wakati viongozi wanakamatwa.
Sonko mwenyewe tumezungumza, niliona kwenye ukurasa wake akisema kwamba mimi sielewi kwa nini nililetewa askari wengi hivyo na chopa, na niliitwa EACC, nilienda. Ningeitwa tu ningeenda nitoe taarifa. Sasa
Hayo aliyasema baada ya kukamatwa. I wish angesema before that. I wish, unajua kuna hivi ni vile tu anajaribu kujustify kwamba yeye anatii sheria sana, lakini mwenyewe alikuwa anaenda wapi in the first place? Mbona akazima simu zake? Kwa sababu inasemekana kwamba haya ni madai ya maafisa wa polisi kwamba alizima simu zake, hakuwa anapatikana kwa vyovyote vile. Kwa nini alikuwa anaenda Mombasa? Wataka kuniambia kuanzia saa 3 asubuhi wakati ambapo mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alitoa statement yake hapa Nairobi, na mpaka around saa 7 saa 8 hivi alipokuwa anakamatwa, Sonko hakuwa anajua kwamba kuna statement kama hiyo imetolewa.
Noordin Haji.
lakini kuna utaratibu gani pengine Gachuri tueleze, kwa sababu statement kama hiyo pengine imesomwa. Imesomwa kwenye vyombo vya habari na mikutano. Inafaa kuwa kwamba nafaa kujisalimisha sababu DCI amesoma taarifa kwa news conference, ama kuna utaratibu ambao Manake
Ndugu, wacha, unajua pia saa zingine ni vizuri kuambia wasikilizaji wetu ukweli.
Yes.
By the time your statement ikitolewa, mikakati ya kumkamata ilikuwa ishawekwa, ilikuwa bayana.
Yes.
More often than not, saa zile umeona statement imetoka kwa DPP akisema, oh, ninaagiza Lincoln Njogu, Vincent Atea, Melody Sinzore Georgina Njogu washikwe. Tayari kuna watu wanawavizia, yani wako tu wapo tu wanawangojea.
Wako hapa nje. RMS hapa nje.
Hapo wanakungojea kwa sababu already wameshajua mahali upo. So by the time hii statement ikitoka, mikakati ya kumtafuta Sonko ilikuwa imeshaingiana. Na kama ninavyokueleza, the day before Thursday walikuwa wamemwandama sana sana sana. Hata walikuwa wamefika hata katika majumba yake mbalimbali hapa Nairobi, kule Kwale, kule Mombasa, walikuwa wameshaanza kumvizia. Na unajua pia taifa hili letu linaongozwa na intelligence. Kuna mambo ya kijasusi sana ambayo yanaendelea. So by the time swala fulani lisemwe ama statement fulani isemwe, already watu wa NIS wako rada yako sana sana sana. So si rahisi kujificha, si rahisi kutoroka. And that's why unasikia mara nyingi wanasema cornered, yani umeingizwa kwenye corner, huwezi kuhepa tena. So by the time statement itoke utakuwa ushaanza kutafutwa, ushapangiwa sana. Na si random kwamba tu utashikwa tu. Ni kuna kuanga na mpango tayari ushapangwa, hapa kuko hivi, kuna hii na hii na hii na hii, kwa hivyo ina deserve kwamba action fulani ichukuliwe. By the time isemekane ukamatwe, my friend, ushapatikana.
Gachuri, nauliza, na by the time hiyo statement inatoka, wewe umeambiwa kwamba unafaa kushikwa ama haujaambiwa, inakupata off guard?
Kushikwa. Hauja. Of course ni kuna ile the element of surprise lazima iwe. Hawezi kuambiwa sasa wewe Vincent kesho tutakushika.
Oh, kwa hiyo wewe hujaambiwa.
Ah ah. Lakini the easiest way, ukishasikia tu umeambiwa oh, unatafutwa, statement imetoka ukamatwe, jisalimishe tu.
Unajua kama Humphrey Kariuki ana kesi mahakamani, yule ni bilionea, hakukamatwa na maafisa polisi. Ilitolewa tu statement kwamba anatakikana mahakamani, mwenyewe alijisalimisha, hakufungwa pingu na mtu, hakubebwa hobila hobila na maafisa wa polisi na kadhalika. Hatukuona mbwembwe nyingi hizi akikamatwa na kuwasilishwa mahakamani, mwenyewe alijiwasilisha mahakamani.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.